Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kuyatazama yale tuliokuandalia katika anga hili la michezo, hasa kuna klabu ya Young Africans ambapo tayari wameshakwisha kukamilisha dili la kumshusha mshambuliaji mpya katika majira haya ya baridi bana. Kama ikumbukwe vizuri kabisa, kama wewe ni mfuatiliaji wa HNT Media, naamini utakuwa unaelewa nini tunakizungumzia leo hapa, kwa sababu nishakuletea tetesi ya taarifa hii na leo nimekuletea undani wa taarifa kamili kuhusiana na dili la Tadeus Nkeng Foakwang ambaye anajiunga na klabu ya Young Africans katika majira haya ya baridi. Kabla hatujatazama taarifa hii, ni kukaribishe tena kwa wakati mwingine na nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, hapa ni HNT Media ambayo nakuletea taarifa hizi za kimichezo ambazo zinakujia kila siku kila wakati. Ili sasa usipitwe na taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo, kuna kufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku katika update hii hapa ambayo inakuletea taarifa za kimichezo. Lakini pia good news ni kwamba unaweza ukatufuatilia na ukatupata katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram, TikTok. Instagram utatupata kwa jina la HNT Media Sports ambapo utaweza kupata taarifa zetu, lakini TikTok utaweza kutupata kwa jina la HNT Media TZ, hapo utaweza kupata taarifa zetu pia za kimichezo ambazo tunakuletea kila siku kila wakati. Bana, pasina kupoteza muda na pasina shida yoyote kabisa, twende tukitazame taarifa hii ambayo tumekuandalia leo kunako update hizi hapa ambazo tunakuletea kila siku kila wakati. Bana, Tadeus Foakwang mshambuliaji wakati wa Stade Malien ambayo inashiriki ligi kuu huko Mali, lakini pia Stade Malien ambayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, ambapo wapo katika hatua ya kuisaka robo fainali wakiwa kundi moja na Simba Esperance de Tunis, lakini pia Atletico Petro de Luanda ya Angola, ambapo pia nao weekend hii wana kibarua cha kuhakikisha kwamba wanacheza na kujiweka katika wakati mzuri wa kuhakikisha wanafuzu katika hatua hiyo ya robo fainali kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo Stade Malien nao wana hicho kibarua. Bana, mshambuliaji wao Tedatus Nkang Foakwang amewavutia mabosi wa klabu ya Young Africans na kufikia makubaliano ya kumshusha mshambuliaji huyo ambaye pia anaweza kucheza nafasi tatu akiwa katika dimba, mshambuliaji wa kati, lakini pia anaweza akacheza kama winga wa kulia, lakini pia anaweza akacheza kama winga wa kushoto, na tumeona akifanya vizuri zaidi akiwa anatokea kushoto na kuingia ndani na kufanya madhara makubwa katika timu pinzani na kuweza kujiandikia mabao mengi ambayo ameyapata katika msimu huu. Ikumbukwe Foakwang ni mmoja kati ya wachezaji ambao makuzi yao ya soka wameyapata FC Porto, ambapo baada ya kutoka hapo na akatimkia katika vilabu kadha wa kadha lakini pia bila kusahau nchi ya Ukraine ambapo alitumikia katika klabu ya FC Olympic kwa mafanikio makubwa kabisa, lakini pia baada ya kutoka hapo akatimkia huko Finland katika klabu ya HJK Helsinki ambapo alikuwepo kwa mwaka 2021 na kushiriki michuano mikubwa ya barani Ulaya kwa mafanikio makubwa na akaihakikisha HJK kuwa mabingwa wa ligi ya Finland, ambapo sasa aliamua kurejea Afrika, ambapo alikuja moja kwa moja mpaka katika klabu katika nchi ya Gaboni katika klabu ya FC Libreville 1905, ambapo pia Tadeo Foakwang alikuwa akichezea klabu hiyo kwa msimu jana mpaka pale Stade Malien walivyomuona akitumikia klabu hiyo ya FC Libreville 1905 ambayo inapatikana huko Gabon, ambapo inashiriki ligi kuu huko Gabon. Stade Malien ameitumikia kuanzia msimu huu ulivyoanza kwa mafanikio makubwa na akifanikisha Stade Malien kufuzu na kutinga katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, ambapo magoli yake mawili ya mwisho yaliifanya Stade Malien kutinga hatua hiyo ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kujishughulisha kwake na kimo chake na umri wake miaka 21, basi machampions wa Kariakoo kwa maana ya Young Africans wamevutiwa na uchezaji wake na ufungaji wake wa mabao katika mechi 9 za mwisho akiwa katika klabu ya Libreville 1905 huko Gabon. Aliweza kufunga mabao 6 katika mechi 9 za mwisho kabla hajajiunga na Stade Malien ya Mali. Bana, moja kati ya kasi kubwa sana ambayo inaionyesha mshambuliaji huyu ambaye sasa ni dhahiri shahiri kwamba Young Africans wameshakwisha kufikia makubaliano naye, na sasa moja kwa moja watapishana na Andy Bombe Boyel ambaye ni mchezaji wa klabu ya Young Africans kwa sasa, lakini amekuwa hana mwenendo mzuri. Kwa hiyo mabosi wa Young Africans wameamua sasa kufanya mabadilishano hayo. Andy Bombe Boyel atampisha Tadeus Nkeng Fwakwang kutoka hapo katika ligi kuu ya Mali na katika klabu ya Stade Malien kutoka Mali. Taarifa za uhakika kabisa kutoka kwa watu wa karibu na uongozi wa klabu ya Young Africans zinasema kwamba mabosi wa Young Africans baada ya kuona kutoenenda vizuri na mwenendo wa mshambuliaji wao Andy Bombe Boyel, wameamua sasa kuhakikisha kwamba wanatafuta mchezaji mwingine ambaye atakuja kuendana na kasi ya mafanikio ya klabu ya Young Africans, hasa kuongeza nguvu katika eneo hilo kwa wakati ambapo Clement Mzize atakuwa nje ya uwanja kutokana na majeraha aliyonayo. Sasa mchezaji Fwakwang atakuja kusaidizana majukumu yake na Prince Mpumelelo Dube ambaye amekuwa hana mwenendo mzuri, lakini pia akifanikishia Young Africans kuipa ushindi wa bao 1 katika ligi ya mabingwa barani Afrika mrongo wa kwanza, mechi ambayo ilichezwa katika uwanja wa New Amaan Complex hapo Zanzibar, katika hatua hii ya kufuzu hatua ya robo finali katika ligi hiyo ya mabingwa barani Afrika CAF, na wakati ambapo tayari makundi yakichezwa. Kutokana na hivyo sasa Young Africans wameona kwamba ni wakati wa kuendelea kumwamini Prince Mpumelelo Dube na kumpa muda zaidi ya kuja huenda atafanya makubwa zaidi ya haya kama jinsi ambavyo ilikuwa msimu uliopita. Msimu uliopita pia Prince Dube alianza kwa kudhorora hivyo, lakini baada ya muda akawa vizuri na akaihakikishia na akaikusanyia Young Africans mabao 13 katika ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League na kuwa mshambuliaji namba 2 mwenye mabao mengi juu ya Jean Charles Ahoua ambaye ni top scorer wa ligi kuu akiwa na mabao 14, yeye Prince Mpumelelo Dube pamoja na Clement Mzize wakiwa na mabao 13. Kwa hiyo anaendelea kuaminiwa katika klabu hiyo ya Young Africans, lakini pia mabosi wameamua kumwongezea nguvu kidogo kwa kumtafutia Tadeus Nkeng Fwakwang kutoka katika klabu ya Stade Malien kuja kuongeza nguvu katika klabu hiyo ya Young Africans. Bana, hizi hapa ni moja kati ya update ambazo tumekuletea hapa na tumeona tukupashe taarifa hii kutokana na kwamba imekuwa ni nyeti kabisa na sisi tumekuwa ni wa kwanza kuipata taarifa hii. Tumeona tukusogezee, tukupitishie hapo ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu hiyo ya Young Africans ambayo kwa sasa ina kibarua kizito kuhakikisha kwamba wanapata pointi 3 muhimu mbele ya JS Kabylie katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unachezwa huko Algeria ya siku ya leo. Kama unahitaji kutangaza nasi namba ya kama unahitaji kutangaza biashara yako kwa kutangaza nasi, namba ya mawasiliano ni 0615823992. Utaweza kututafuta na utaweza kutangaziwa biashara yako na kuwafikia zaidi ya watu milioni 5 ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tutafute kwa namba hiyo kwa matangazo na biashara.